Mimi nilikuwa sipo, yani nilitoka. Yaani kwanza tulitengana na mwanamume, sipo naye. Usiku asiku nani kama saa 6 ndo napata taarifa hiyo. Naomba nirudi nyumbani, sikujua kinachoendelea. Kuja kurudi nyumbani, kufika huko nasikia watoto wametiliwa sumu, wameuawa. Sikujua kama alifanya jambo kama hilo. Hata kama alikuwa anaongea anaongea, tunajua anaongea hasira, sikujua kama atafanya matukio ya ajabu. Sababu wale watoto wake nikajua wapo sehemu salama kwa bibi yao na baba yao yupo, watoto wanalelewa. Nafika mwaka tena na mwezi, si mwezi miwili tayari. Watoto wanavyosemekana wako njiani, mwingine yuko hospitali Mloganzila. Naomba serikali nisaidie tu kwa kitendo cha ukatili kilichotokea kama hichi, kwa sababu malaika wale walikuwa hawana kosa lolote. Kama kutengana tulitengana sisi, wale walikuwa na kipingamizi cha kuuawa bila sababu. Watoto wale bado walikuwa na changamoto ya watoto bado wadogo, taifa la kesho. Kwa hiyo wameondoka watoto, wameondoka vipaji vya kesho. Mmoja na miaka 6, mmoja na miaka 3. Wale wako hospitali na miaka 9.